We ni kaka hujaoa, binti anapita, usiangalie makalio ya huyo binti, usiangalie mwendo wa huyo binti, usiangalie elimu ya huyo binti, usiangalie macho, midomo, rangi, nywele za huyo binti, ila muangalie Roho Mtakatifu kwanza. Roho Mtakatifu, we, huyu binti ni sahihi mimi kumfata ili nimuoe? Ni sahihi? Roho wa Mungu atakupa amani. Weka kabisa hisia zako mfuko wa nyuma, kwa sababu ukimuuliza Mungu huku umeweka hisia mbele, hisia ndo zitakazokuamlia na shetani atakusemesha ni yeye, afu utaenda huko utakutana na ya kukutana nayo. Ndoa sio chapati ambayo utafika utaisubiri dakika mbili tatu, utapewa, utaenda kuila. Nakwambia hivi, ndoa sio kitumbua, ukikiacha kwenye kabati utakuta sisimizi. Ndoa sio ice cream, ukiacha itayeyuka. Ndoa ni maisha ya kudumu. Ndoa ni maisha ya kudumu. Unapotaka kuingia kwenye ndoa, usirashi kama unaenda kununua ice cream, kama unavyoenda kununua mahindi, unamwambia muuza mahindi, nipe ile hapo, halijaiva, nipe hivyo hivyo, nalitaka hivyo hivyo, nina haraka. Hatutafutagi ndoa hivyo, wapendwa. Biashara sio chapati ambayo unafika pale unaambiwa ni za kusubiri, unakaa hivi unaisubiri. Chochote kile kwenye maisha yako cha kudumu hatukitafuti kwa kurashi, tunakitafuta kwa utulivu. Na kwenye kurashi, kwenye kuharakisha vitu, Roho Mtakatifu asemaje? Ila Roho Mtakatifu anasema kwenye utulivu. Na ndio maana kama mwombaji, penda kwenye kila jambo lako kumshirikisha, afu usitembee na presha ya ndani, jipe utulivu. Wewe endelea tu kusali kila siku, endelea tu kusali, hata kama unaona wengine wameshaanza hilo jambo, wameanza ni wao, unajua wanakufa lini, unajua agano walilo nalo na Mungu. Kwa nini uwe na presha na wengine? Oh, wengine wameanza, mimi nachelewa. Acha waanze, we acha waendelee. Kutangulia sio kufika, acha waendelee. Sio kila kitu Biblia imesema, lakini mingine ni misemo ya wenye hekima na ina maana kwenye maisha. Wewe waache waendelee. Yamkini wengine wameanza kwa sababu wanakuandalia njia. Je, kama ni wakina Yohane Mbatizaji, wewe utajuaje? Yesu angekuwa na papara, angemwambia Mungu, ona kule duniani Yohana kashaenda, Yohane kashaanza kubatiza, mi nachelewa Bwana. Kwa nini Yohana anafanya huduma kama yangu? Mimi nikienda tamkuta nani sasa? Si atakuwa amebatizwa wote? Ila Mungu alikuwa na utulivu, Yesu alikuwa na utulivu. Anajua Yohane ameanza ndio, ila mimi ni zaidi ya Yohana.